Mtazamo wa Trump kuhusiana na wa Iran kwamba haamini kama wangeweza kuwa wanalia hivyo, wanahisi kama ni machozi ya mamba.
Nadhani jibu lake tunalipata kwenye alichokisema huyu balozi wa Iran alipomalizia akaambia, "You don't understand these things, hamuelewi hivi vitu because you have neither civilization nor history nor honor." Kwa hiyo unajua hawa ni watu ambao wanaishi nchi mbili tofauti, wenye utamaduni mbili tofauti na wenye background mbili tofauti. Iran ni nchi ambayo ni nchi ya kidini, ya uongozi wao ni uongozi wa kidini. Of course wana hybrid system ya kumchagua rais, lakini we all know ile ni zuga tu kwa sababu ya pressure za magharibi, lakini wao mtu mwenye nguvu halisi ni majlis ambayo juu yake ni supreme leader. Lakini huku Marekani kwa miaka yote anagundua yeye njia yake, kila tatizo kwake ni msumari, ni nyundo. Kwa hiyo kutumia mabomu, kutumia nguvu, kutumia sanction. So hichi kitu anachokiona nadhani honestly kabisa, naamini kabisa Trump hakielewi, hawezi kucomprehend kwa sababu taarifa ambazo alikuwa anazipewa. Unakumbuka hapa juzi nilisema na nilikuwa namnukuu Erik Prince ambaye ndo mwanzilishi wa Blackwater akiongelea jinsi ambavyo wa Iran na historia yao na Persians kwamba ni wapiganaji na vitu kama hivyo na they're very strong, very smart. Kwa hiyo lakini nikasema kuna intelligence community ambazo ndo zinampa hizi taarifa rais, na zile intelligence community zinaamua zimpe taarifa gani, zisimpe taarifa gani. Na Henry ametoka kugusia kwamba mwanzo wa vita huenda walimwaminisha, lakini naamini ilikuja politically kutoka kwenye pressure ya Netanyahu na washirika wake kwamba tukimuua Khamenei na hawa viongozi wangapi hao wa juu wa jeshi na serikali ita collapse, which was false information. Lakini walichokuja kukutana nacho ni tofauti. Wameua viongozi wengi sana wa juu, lakini serikali ya Iran imeendelea kufunction kwa ufanisi. Hatujaona kabisa hata athari ya kuondoka viongozi wale. Kwa hiyo ni culture ambayo yeye haielewi na inampa wakati mgumu sana yani kuielewa. Kwa hiyo mimi I understand kwamba ni cultures mbili tofauti. Yani mfano sisi tuangalie mfano wachezaji wetu wa mpira au mtaani. Wenzetu Ulaya, mtu wakati wa kutoka anaweza kanatoka ile kama kumpa motisha ile bongo, mtu atampiga mgongoni, yani safi, au atampa tano. Kule wenzetu wanampiga tako. Wao kwao ni tofauti. Ukija ukifanya hii bongo hapo mwanangu, ni ugomvi hapo, yani hiyo bonge ya bifu. Kwa hiyo ni cultures mbili tofauti ambazo watu hawaelewi. Huku baadhi ya nchi ukionyesha dole gumba unamuonyesha kwamba mambo bie, mambo safi. Kuna sehemu ni bonge la tusi, umeona? Kwa hiyo ni cultures mbili tofauti ambazo watu wa magharibi na Trump na hawaelewi, yani anashindwa kucomprehend. Watu milioni 9 wanajitokeza hapo, it's very difficult for them to understand. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu naelewa ni culture mbili tofauti ambazo hazielewi, yani hawaelewi. Mfano kama sisi, kuna makabila hapa Bongo ambayo mwanamke bila kupigwa anasema mume wangu hanipendi. Si nafahamu hizo. Yes. Lakini mjini huku ukimpiga mwanamke kwanza ni kosa, yani akikupeleka kwenye dawati la jinsia na watoto unaweza ukaisha wewe. Umeona eh? So it's ni culture. Kuna wengine huku culture yao wanakula mbwa. Tunafahamu kabila fulani wanakula mbwa fresh, lakini huku wengine wanakula panya. Kwa hiyo ni yani inabidi kwa mtazamo wangu ni culture mbili tofauti ambazo hazielewi, na ndio maana akanasema huwezi ukaelewa hivi vitu, na nadhani ndio maana hata nchi zingine wanashindwa kuelewa. Hamas pamoja na mashambulizi yote, they are still strong, they are still there. It's an ideology. You cannot kill an ideology using force and bombs.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp
kwenda 0764124124. Andika
niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe.
Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.